Katika maisha yangu ya soka toka nijue mpira huu, leo Hery Sasii amechezesha vizuri sana. Na mimi nikimwona Hery Sasii tampa zawadi ya shilingi 50,000. Leo ndio amechezesha vizuri mno katika maamuzi yake mengi. Kuna wakati alikuwa anataka kutunyonga nyonga, lakini baadaye akabaza. Leo Hery Sasii angechezesha inavyotakiwa, Anton Trabita asingemaliza mchezo wangu, angepata kadi nyekundu. Lakini mtu kama Jonathan Sowah asingemaliza mchezo leo kama leo Hery Sasii angeamua kutokuwa muungwana. Alitumia hekima na busara akamwacha mchezoni, hakumpa kadi nyekundu. Kwa utovu wa nidhamu ambaye ameufanya Jonathan Sowah leo, amemuumiza Shabalala makusudi, kamuumiza Musa Pimpin Kamara makusudi. Leo alitakiwa pale kadi nyekundu Jonathan Sowah, lakini Hery Sasii kwa hekima yake akaamua kubalance mchezo ili mambo watu wafungwe kihalali, waseme wapunguzwa. Unaona vizuri? Kwa ni moja ya marefari bora sana Hery Sasii wa beji ya FIFA ambao tunao. Na leo kachezesha vizuri sana, tumpongeze Hery Sasii kwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu leo kachezesha vizuri. Hawa ambao wana preempt, wana propagate hizo taarifa za refari Hery Sasii, wanataka kuifuta taarifa ile ya refari wa Medadehane wa RS Berkane, ndio wanataka kuizima kwa staili hiyo, lakini wao ni watu wa Yanga, sio watu wa Simba na sio watu wa mpira. Matukio leo yote yalikuwa halali, goli ya halali, tumewafunga kihalali, hakuna pa kujifikia leo. Milioni 200 wamekosa, tunashukuru Mungu.